Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, ni kukaribisha sana Usajili TV. Hapa ni nyumbani kwa habari zote za usajili kutoka vilabu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda huu nipo hapa kwa ajili ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu wa 2025 2026 unaotarajiwa kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Nipo hapa kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba na kutangazwa, lakini pia nipo hapa kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na Simba lakini bado hawajatangazwa. Bila kusahau nitakwenda kukujuza orodha ya wachezaji wote ambao misimu kadhaa iliyopita walikuwa wakiitumikia Simba Sports Club wakivaa jezi na nembo ya Simba, lakini hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya kwa sababu viwango vyao, uwezo wao, ubora wao haviendani na Simba Sports Club. Wamepigwa chini, wamepewa thank you, na sasa Simba ameweza na amefanikiwa kusajili majina mengine, kusajili wachezaji wengine wakubwa zaidi yao. Na hayo ndiyo ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote punde tutakapokuwa tukizichapisha habari zote za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba na vilabu vingine vyote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Na usisahau pia kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya hiki ambacho kinaendelea na kimeshatokea ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Na moja kwa moja tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026 baada ya kupewa thank you. Mchezaji wa kwanza huyu ni familia Kelvin Kijiri, amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na amedumu kwa msimu mmoja tu na alisajiliwa kutoka katika kikosi cha Singida. Hatakuwa sehemu ya kikosi baada ya kuto kuitendea haki beki ya kulia, sehemu ambayo alikuwa akifanya akiwa na competition na Shomari Salum Kapombe. Licha ya kusifika kuwa na mbio, licha ya kusifika kuwa bora hasa katika kupeleka mashambulizi, lakini ameshindwa kuendana na falsafa ya Simba. Amedumu kwa msimu mmoja na amepewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine huyu ni raia wa Nigeria Augustine Okejepha. Yeye pia amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu. Alikuwa anacheza katika nafasi ya kiungo mkabaji. Ameshindwa kuonesha changamoto, ameshindwa kuonesha makali yake pale alipokuwa akipata namba, huku Yusufu Ali Kagoma akiendelea kutamba katika eneo hilo akiungo mkabaji. Augustine Okejepha anarudi kwao nchini Nigeria, ameshindwa kufurukuta, ameshindwa kuendana na falsafa ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine huyu ni familia Hussein Kaz, amepewa thank you, amepewa mkono wa kwaheri. Alikuwa akicheza katika nafasi ya beki wa katikati, ambapo pia alikutana na changamoto ya kupigania namba yake chini ya Chamou Karaboue, Chefondo Malone, lakini pia bila kumsahau Abdulrazak Hamza ameshindwa kuonesha makali, amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu 2025 2026. Mchezaji mwingine huyu ni Valentine Noma, alikuja na noma kweli kweli kwamba anakuja kumpikwa, anakuja kuchukua moja kwa moja nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini baada ya kupewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake akashindwa kuonesha kile ambacho wengi walifikiri atakwenda kukionyesha katika miguu yake. Hivyo basi naye pia raia wa Burkina Faso amepewa mkono kwa heri baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja pekee. Mchezaji mwingine huyu ni familia, huyu ni Aishi Salum Manula, raia wa Tanzania, amejiunga na Azam FC kutokea ndani ya kikosi cha Simba baada ya mkataba wake kumalizika na kikosi cha Simba, kwani Manula alikuwa na maisha magumu sana ndani ya kikosi cha Simba baada ya kupigwa zile goli 5 na Yanga. Baada ya hapo Simba hakutaka kumwachia Hata kwa mkopo, ila alikuwa akikaa benchi tu. Kwa sasa mkataba wake umemalizika na Simba, amejiunga na kikosi cha Azam FC chini ya Florent Ibenge, raia wa DRC Congo. Na mchezaji mwingine huyu ni raia wa DRC Congo Fabrice Luamba Ngoma, naye pia mkataba wake umemalizika ndani ya kikosi cha Simba na wameshindwa kufikia makubaliano kati ya Simba na management ya Fabrice Luamba Ngoma, kwani Fabrice Luamba Ngoma ana mahitaji makubwa kuliko hata kiwango chake. Simba amempa mkono wa kwaheri hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026 baada ya kudumu ndani ya kikosi hicho kwa takriban misimu mitatu akiipambania, akiipigania nembo ya Simba Sports Club. Mchezaji mwingine huyu ni Debora Fernandes Mavambo mwenye asili ya DRC Congo, lakini yeye ni raia wa Angola. Ameshindwa kuonesha makali katika eneo la kiungo mshambuliaji, hivyo basi amedumu ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mmoja tu, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya baada ya kupewa mkono wa kwaheri. Na mchezaji mwingine huyu ni ukuta wa Yeliko Che Fondoh Malone, ameondoka na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba baada ya kudumu ndani ya kikosi hicho kwa takriban misimu minne na jezi ya Simba, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Ameondoka na kujiunga na kikosi cha USM Alger ya pale nchini Algeria. Simba wamepiga mpunga mrefu tu baada ya kumuuza Che Fondoh Malone ndani ya kikosi hicho cha USM Alger. Na mchezaji mwingine huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni familia kipenzi cha wanasimba, ameondoka na kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini hili limewaumiza na kuwasikitisha wengi sana. Wengi walifikiri kama Mohamed Hussein ataondoka Simba atajiunga na timu nyingine ila sio Yanga, kwa sababu ile heshima pamoja na hadhi yake aliyokuwa nayo ndani ya kikosi cha Simba inaondoka na kupukutika. Amejiunga na kikosi cha Yanga hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji wapya kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Rushine De Reuck, mchezaji raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Februari 9, 1996, akiwa na umri wa miaka 29, akicheza nafasi ya beki wa kati, lakini pia akicheza kama winga ya kulia pamoja na kiungo cha ukabaji. Mchezaji huyu ni dominant kwenye mipira ya juu na chini, yaani ana uwezo wa kupambania mipira ya juu lakini pia mipira ya chini. Na jamaa huyu akiwa kwenye siku zake, yani akiwa kwenye ubora wake, ni ngumu kwa washambuliaji kukabiliana naye. Yote kwa yote, ukimtazama akiwa na mali mguuni utaenjoy jamani, ball playing defender, yani ni wale mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mipira. De Reuck yeye amepiga vilabu mbalimbali hapa barani Afrika pamoja na huko Ulaya. Huko Ulaya amecheza kikosi cha umri wa miaka 10, chini ya umri wa miaka 19 Ferreira pale nchini Ureno, lakini pia msimu wa 2024 2025 alikuwa kule nchini Israeli ambako alikuwa akipiga katika kikosi cha Petah Tikva. Lakini pia Afrika amecheza Milano United ya Afrika ya Kusini, Maritzburg United ya Afrika ya Kusini pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Mchezaji mwingine huyu ni Morris Abraham, huyu ni familia, mzaliwa wa Agasti 13, 2003, ana umri wa miaka 21 tu, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama kiungo wa kati, akicheza kama winga ya kulia, akicheza kama kiungo mshambuliaji. Morris Abraham amepita katika academy kule barani Ulaya, lakini pia vilabu vya kule Ulaya. Baadaye amejiunga na kikosi cha Simba. Amecheza katika klabu ya Spartak chini ya umri wa miaka 19, baadaye akapandishwa katika klabu hiyo ya timu ya wakubwa, lakini akacheza katika kikosi cha RFK Novi Sad. Baadaye amejiunga na Simba Sports kwa mkataba wa mchezaji huru. Hii ni tunu, ni hazina kubwa sana ya Tanzania. Morris Abraham amejiunga na kikosi cha Simba.
Mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah, raia wa Ghana, mzaliwa wa Januari 1, 1999, ana umri wa miaka 26, akicheza nafasi ya ushambuliaji wa mwisho, yani central forward. Yeye bwana amejiunga na Simba Sports akitokea Singida, huku masikio ya wengi yakishindwa kuipokea vyema taarifa hii baada ya Jonathan Sowah kuhusishwa sana kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini Simba wameweza kufanikiwa na kumnasa Jonathan Sowah katika eneo la ushambuliaji. Amejiunga na Singida katikati ya msimu akafunga goli zaidi ya 11. Hivyo basi hii ni mashine nyingine ya mabao ndani ya kikosi cha Simba inayokwenda kutikisa, inayokwenda kuwatesa wapinzani kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini pia ubora wake akiwa uwanjani. Mchezaji mwingine huyu ni Bajaber Mohamed, yeye ni mzaliwa wa Machi 15, 2003, ana umri wa miaka 22, amezaliwa kule Nairobi, Kenya. Alikuwa akipiga katika kikosi cha Polisi Kenya, amejiunga na Simba Sports akitokea Kenya, akiwa msimu uliopita amefunga na kuchangia magoli zaidi ya 10. Hii ni mashine nyingine, hii ni pigo jingine kwa wapinzani wa Simba Sports kuelekea msimu mpya, kwa sababu mchezaji huyu hana kasi sana uwanjani, lakini anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuficha mali mguuni, lakini pia kuwapunguza wapinzani. Yani ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira na kupiga chenga ambazo zinaweza kufungua mianya ile ambayo imezibwa na wapinzani, mwisho wa siku kutengeneza nafasi wengine wafunge, kama yeye nafasi ya kufunga kwake itaonekana ni ndogo. Remember the name Bajaber Omar, raia wa Kenya, anakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine huyu ni Anthony Mligo, yeye ni beki ya kushoto, ana umri wa miaka 20 tu. Huyu ni familia, amejiunga na Simba Sports akitokea ndani ya kikosi cha Namungo Football Club, na hili ni chaguo, hili ni pendekezo la kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davids, kwa sababu Simba Sports viongozi waliweza kumsajili mchezaji mwingine Miraji, lakini baadaye kocha akamkataa Miraji na kusema kwamba anakwenda na Anthony Mligo. Hivyo basi Anthony Mligo huyu hapa na ataendelea kudumu katika nafasi hiyo ya beki wa kushoto akiwa ni mrisi rasmi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Familia Anthony Mligo anatakiwa kila la heri sana, kwa sababu Tshabalala katika ile sehemu aliifanyia vizuri sana, aliitendea haki sana kazi sasa kwake Anthony Mligo. Mchezaji mwingine huyu ni Alassane Kante, raia wa Senegal, mzaliwa Disemba 20 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, akicheza kama kiungo wa kati. Huyu Kante ni box to box midfield, kwani ana uwezo wa kuathiri maboksi yote mawili. Kante amechagua kuwa mnyama, Kante amechagua kuwa mwekundu wa Msimbazi Simba, na Simba amekamilisha usajili wa kiungo huyo wa Athletic Beltin ya pale nchini Tunisia, Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24. Balaa jingine katika ligi kuu nchini Tanzania, kwa sababu anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo wa kati, kiungo mkabaji, sambamba na Yusufu Ali Kagoma. Una Yusufu Ali Kagoma, Alassane Kante, lakini kule mbele una Jonathan Sowah, lakini pia una Elie Mpanzu, Kibu Denis Prosper, we utatokea wapi? Na mchezaji mwingine ambaye dili imekamilika na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, huyu ni Abdallah Charles Semfuko, ana umri wa miaka 21 tu, amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka miwili akitokea ndani ya kikosi cha Coastal Union. Semfuko ni Simba, Semfuko ni mnyama. Baada ya kudumu ndani ya kikosi cha Coastal Union, amepata changamoto mpya ya kujiunga na Simba Sports Club. Ni Tanzania anayecheza katika eneo la kiungo mkabaji, lakini pia na uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mchezaji mwingine huyu ni Nabi Kamara. Unaambiwa Nabi Kamara, raia wa Guinea, ametambulishwa ndani ya kikosi cha Simba na ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo, lakini pia mlinzi wa kushoto. Ana umri wa miaka 23 tu. Nyota huyo amewahi kupita vilabu vya Sports Club Sfaxien ya nchini Tunisia pamoja na Ali Wabu Sports Club ya pale nchini Qatar. Nabi Kamara ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Nabi Kamara huyu hapa ndani ya jezi ya Simba na anakwenda kukiwasha kweli kweli. Na mchezaji mwingine huyu ni Seleman Mwalimu, huyu ni raia wa Tanzania, huyu ni familia, amejiunga na Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 4, lakini hajatumikia klabu hiyo hata msimu mmoja zaidi ya kwenda naye tu pre-season, na anajiunga na Simba Sports kwa mkataba na anajiunga na Simba Sports kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca, timu nambari 8 kwa ubora barani Afrika. Anatoka huko anajiunga kwa timu nambari 5 kwa ubora barani Afrika ambayo ni Simba Sports. Kwa hiyo anajiunga na Simba Sports akiwa na kumbukumbu nzuri kabisa, akiwa na kumbukumbu njema kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ipokuwa na kikosi cha Singida baada ya kufunga vile alivyokuwa anataka, baada ya kufunga kwa namna tofauti tofauti nzuri na njema akiwa na kikosi hicho cha Singida. Sasa anajiunga na Simba Sports kwa mkopo akitokea Wydad Athletic Casablanca. Unaweza ukatambua ukafikiria balaa la mbele pale kuna Suleiman Mwalimu, lakini pia kuna Jonathan Sowah, bila kusahau kuna Elie Kibisawala Mpanzu. Mtatokea wapi? Mtatokea wapi wapinzani? Bana, hiyo ndio orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa na hawajatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, mchezaji wa kwanza huyu ni Neo Maema, yeye ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Disemba 1, 1995, ana umri wa miaka 29 tu, akicheza kama kiungo mshambuliaji, akicheza winga ya kushoto, akicheza winga ya kulia. Amepita vilabu mbalimbali, amepita Celtic Fontaine ya pale nchini Afrika ya Kusini, Blue M, lakini pia Royal AM pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi wamemwaga na kumtakia kila la heri katika safari yake ya kujiunga na Simba Sports. Kinachosubiriwa michuano ya Chani imalizike, ndipo Neo Maema atambulishwe kuwa mchezaji rasmi wa kikosi cha Simba Sports. Lakini mchezaji mwingine huyu ni Wilson Nangu mwenye umri wa miaka 23, naye pia dili lake limekamilika bado tu kutambulishwa akitokea ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Usajili TV, na huo ndio usajili wote ambao umefanywa na kikosi cha Simba msimu 2025 2026.